Somo linaitwa utendaji wa Mungu Baba akiwa juu ya nchi. Ni hivi, utendaji wa Mungu Baba ulikuwa hujawahi kuwepo juu ya nchi kwa kweli, isipokuwa tu ulikuwepo utendaji mwingine wa mfano. Kwa mfano, dini nyingi na madhehebu yote walilazimika kuwa na liturujia ili kuwepo na utaratibu fulani. Ni sawa, sio sawa? Hilo ni la kwanza. Na wale ambao walikwepa liturujia ilibidi wawe na wazee wa kanisa ambao wanaamua nani afukuzwe kanisani nani abaki. Wewe umewahi kufukuzwa hapa? Umewahi kusikia hapa nasema wewe sikutaki ondoka? Hakuna kitu kama hicho. Ila wewe mwenyewe ndio utashindwa uondoke. Lakini kwamba unaweza kufukuzwa na yeyote, usikubali kabisa kuambiwa kwamba fulani anakuchukia. Usikubali. Atakaye kuambia hivyo ujue anakudanganya, anataka kukuibia. Lakini pia hiyo ilikuwa huko nyuma. Sasa hivi katika Agano Jipya hakuna kuibiana tena. Lakini pia kuna neno ambalo Bwana Yesu alisema katika Mathayo 28:16-20 kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Sasa hapo wakamwaka, wakachukua ile mamlaka. Kwa hiyo utendaji wa Mungu Baba ikabidi wauibe wa nini? Dunia. Mpaka leo ukienda kanisani utaratibu huwezi kuukuta mzuri. Unakuta utaratibu mzuri uko wapi? Semeni ukweli, uko wapi? Duniani. Walichukua kwa nani? Kwa Yesu pale aliposema nimepewa mamlaka mbinguni. Balozi tunaye pale. Ukitaka protocol ya utaratibu wa wakubwa muulize balozi pale, atakwambia. Kwanza ni profesa, alafu ni balozi. Hao ndio wamefundishwa namna ya kuheshimiana kama ilivyo wapi? Mbinguni. Ila mbinguni siku hizi haipo. Sijui kama mnajua hiyo. Tuna mbingu mpya na nchi mpya. Haya, utafundishwa siku nyingine, hilo ni somo lingine. Sije nikakuchanganya. Shika neno. Sasa basi, katika Mathayo 21:40 na 41 ndio tunaanzia hapo, kwa sababu mtizamo ndio umebadilikia hapo. Sawa? Mathayo 21:40 na 41, hapo ndio mtizamo umefanyaje? Umebadilikia. Anasema basi atakapokuja yule bwana shamba la mizabibu atawatendaje wale wakulima? Maana walipomsikiliza Bwana Yesu akieleza vizazi vyote vinne kilichotokea, wakagundua kwamba wamekosea sana. Wakasema huyu bwana shamba atakapokuja mbona hatari sana. Wakamuuliza atawatendaje? Akawaambia atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mizabibu atawapangisha wakulima wengine. Kwa hiyo baada ya Mungu kuja, baada ya Mungu kubadilisha mtizamo, jambo la kwanza kabisa kubwa ambalo amefanya, ameamua kutotupangisha, bali ameamua kutufanya wenyeji wa shamba. Kwa hiyo hapo utendaji lazima ubadilike. Jamani, sijui inaeleweka hapo? Mungu amebadilisha mtizamo, wewe sio mpangaji tena. Ndio maana leo anaingia Agano Jipya na wewe ili ujitambue kabisa kwamba wewe sio nani? Sio mpangaji. Ila najua inachukua muda. Kama ulikuwa na nyumba yako, una mpangaji ameishiwa kodi, vyombo viko nje, ukaja ukamwambia nimekusamehe bure, rudisha vyombo vyako. Inachukua karibu wiki kabla hajaamini kama hajaahidi kodi. Ni kweli sio kweli jamani? Kwa hiyo hapa inawezekana naongea na ambao hawaamini. Nataka moyo wako uamini kabisa kwamba Mungu amekusamehe Nani? Mpangaji kwenye nyumba na kwenye shamba. Kwa sababu ukisoma kule kuanzia 33 anazungumza shamba, anazungumza na nyumba. Sawa? Nyumba ilikuwa ndani ya nini? Ya shamba. Kwa hiyo ni vitu viwili. Sijui umeelewa? Sijui niulize mmoja huko ili niwe na hakika kama nimeeleweka. Naomba uniletee mic hapa. Bado na haki na kazi za nabii wa mwisho.
Namshukuru Mungu Baba aliyekuja juu ya nchi amenipa kibali. Nilichokielewa mimi, wakati Mungu akiwa kule juu mbinguni, mimi nilikuwa ni mpangaji katika shamba la Mungu. Sasa amekuja juu ya nchi, upangaji kwangu umefutwa, bali mimi ni mmiliki na ni mtawala nikiwa na Mungu Baba juu ya nchi.
Sasa tuliweke vizuri, unatawala ila umiliki umemwachia yeye. Ni sawa sawa sawa? Ila huyu ni nani? Ni mtawala wa hilo shamba na hiyo nyumba, ila mmiliki anabakia kuwa baba yako. Mbona tena mmenyong'onyea jamani? Haya, jambo la pili hapo naanza kuzungumzia utendaji. Si unaona utendaji umeanza kubadilika hapo eh? Unafahamu, ukiwa kwenye nyumba ya kupanga kinaweza kikaharibika kitu, hata una uwezo wa kukitengeneza ukaogopa kufanyaje? Kutengeneza, kwa sababu ni nyumba ya nini? Ya kupanga. Na nyie niambieni, si mmekwenda kulima kwenye mashamba ya kukodi? Unajua wanaochukuaga mazao huwa ni wao, wala huwa hampate mara nyingi mazao mengi, si kweli? Kwa sababu linaitwa shamba la nini? La kukodi. Lakini sasa hivi utapata mazao mengi. Ndio maana mstari wa 43 anazungumza pointi gani? Matunda. Sema matunda. Sasa kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu na watapewa taifa lingine lenye kuzaa nini? Matunda. Kwa sababu sasa hivi utazaa matunda. Yaani ukifanya biashara wewe sio mpangaji kwenye hiyo biashara. Kwa sababu tunapozungumzia shamba, naomba mnielewe vizuri. Hata agano lako la kanisa na kanisa ni nini? Ni shamba. Hata kazi yako ni nini? Ni shamba. Hata maisha yako ni nini? Ni shamba. Hata mgodi wako ni nini? Ni shamba. Kwa hiyo kazi yoyote unayofanya sasa hivi itazaa matunda. Kwa sababu mwanzoni ulikuwa unafanya biashara huku ukijua wewe ni nani? Mpitaji tu. Unafanya haraka haraka ili angalau nao waacha waachie urithi. Jamani, ni sawa sio sawa? Eh? Sasa hivi mtizamo sio huo. Ndio maana utendaji lazima ubadilike. Ninajua kabisa sasa hivi umeanza kuwa na wazo la kuwa na biashara kubwa kwa kuwa wewe si mpitaji tena. Yeah! Jambo la pili ambalo Mungu amefanya, amegeuza uteka wako. Eh? Unafahamu duniani wakati hivyo kulikuwepo na mifumo ambayo wewe unajua ilikuwa inaenda kushoto, sasa hivi ameigeuza inaenda kulia. Sijui nimeeleweka hapo? Kuna vitu ulikuwa unajua haviwezekani, sasa hivi vinawezekana. Eh? Kwa sababu ya kugeuza nini? Uteka. Na kwenye hilo Agano Jipya ndipo kuna utendaji wa Mungu Baba. Haya, jambo la kwanza sasa naanza kuongea. Hapo nilikuwa tu nakupa ufunguo ili uelewe kwa nini lazima kuwepo na nini? Na utendaji wa Mungu Baba, na lazima uwe tofauti. Ukisoma katika kitabu cha Mika, naanza sasa kwamba tuna mwanzo usio na uharibifu badala ya msingi. Huko nyuma tulikuwa tunasema tuna nini? Msingi. Hata wakati anayeanza ibada tulikuwa tunasema anajenga nini? Msingi. Sasa hivi hatuna msingi, bali tuna nini? Mwanzo usio na uharibifu. Msingi ulianza baada ya kerubi kuwa shetani. Ndio pale msingi Ulianza. Ngoja nikusomee Mika 6, Mika 1:6. Mika 1:6 neno linasema, kwa ajili ya hayo nitafanya Samaria kuwa kama. Naomba nianzie mstari wa pili ili uelewe vizuri. Mika 1 mstari wa pili mpaka 6. Pointi ninayotafuta iko mstari wa 6, lakini naomba nianzie mstari wa pili. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikiliza e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake takatifu. Kwa maana angalieni, Bwana anakuja, ameshakuja, akitoka mahali pake, amepaacha huko nyuma mahali pake, amekuja, naye atashuka, ameshashuka, na kupakanyaga mahali pa dunia palipoinuka. Dunia imeshaangamia, ameiangamiza yeye mwenyewe. Na hiyo milima itayeyuka chini yake, imeshayeyuka, matatizo yameshayeyuka tayari. Nayo mabonde yatapasuliwa kama vile nta iliyo mbele ya moto. Umesikia? Kama maji yalivyomwagika tena kuteremka gengeni. Kwa sababu ya kosa la Yakobo yametokea haya yote. Ndani ya kanisa kulikuwepo na nini? Na makosa pia. Ilikuwa lazima yaje. Na kwa sababu ya makosa ya nyumba ya Israeli. Nini kosa la Yakobo? Yaani nini kosa la kanisa? Je, silo Samaria? Na nini mahali pa Yuda palipoinuka, sio Yerusalemu? Akisema Samaria maana yake ni kwamba tuliendekeza sana mila na desturi ndani ya kanisa. Kwa sababu ukisoma katika Yohana 4:4 pale unaona Yesu mwenyewe alilazimika kupita Samaria palipokuwa na kisima cha nani? Cha Yakobo. Ndio unaona yule mwanamke Msamaria anamuuliza maswali mengi sana. Kwa hiyo basi mstari wa 6, kwa ajili ya hayo nitafanya Samaria kuwa kama chungu katika shamba, sawa, na kama miche ya shamba la mizabibu, nami nitatupa mawe yake bondeni, nami nitaifunua misingi yake. Kwa hiyo amekuja kuondoa nini? Misingi, ili atupe mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Sikia, mahali tulipo ni kabla ya Mungu kuanza kumuumba nani? Kerubi. Mahali hapo hakuna uchafu, bali kuna mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Ndipo mahali tulipo. Hapo nimeshaenda point ya ngapi? Ya pili. Unaishi kabla ya wazo la kumuumba nani? Kerubi. Hakuna makosa yaliyokuwepo wakati huo. Hakuna uchafu uliokuwepo wakati huo. Hakuna kupigana kulipokuwepo wakati huo. Jamani, mnanipata? Mifumo yote ya ngumi unayoiona ya matusi, ya kupigana na kushindana imetokea baada ya kerubi kuasi na kuwa nani? Shetani, ibilisi, nyoka. Jamani, wote sisi tunalijua hilo kwamba Mungu ni nani? Ni mtakatifu tangu mwanzo, na akiwa peke yake. Maana leo umepokea nafsi ya kwanza kama ilivyokuwa ikiwa peke yake, ikimaanisha unaishi hapo. Wewe unajiona uko Dar es Salaam, lakini hauko Dar es Salaam. Uko kabla ya shetani kuumbwa. Unajiona uko Arusha, lakini hauko Arusha. Uko kabla ya shetani kuumbwa. Unajiona uko Tanzania, lakini sio Tanzania, ni kabla ya shetani kuumbwa. Unajiona uko Kenya, lakini sio Kenya, ni kabla ya shetani kuumbwa. Wakati huo matatizo hakuna, tuko pale. Sasa sikiliza. Kuna vitu ulikuwa unaviona kwenye dini na dhehebu, hapa hutaviona. Kwa sababu gani? Hatuishi kipindi hicho ambacho dini na madhehebu zimeanza. Tunaishi kabla shetani hajaumbwa. Kwa hiyo ile mifumo ambayo dini na dhehebu walianzisha, usije kuniambia niifanye, kwa sababu naishi mahali ambapo ni kabla ya wakati huo. Unasemaje wewe? Jamani, hiyo mifumo ya dini si unaijua? Unaitaka? Maanake unataka ufufue nini? Dunia. Uko tayari ifufuke? Kwanza wewe hata ukiomba mpaka ukatoka mapofu, haiwezekani tena.